Jeshi la Uganda UPDF limesema kuwa wanajeshi wake walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatafuta mbinu za kujiimarisha kiulinzi ili kuyazuia makundi mengine ya waasi kuingia mashariki mwa taifa hilo, huku hali ikizidi kuwa tete mashariki mwa Kongo, huku waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakiendelea kudhibiti maeneo kadhaa ya eneo hilo ikiwemo mji mkuu wa Goma, hali iliyosababisha Uganda kupitisha jeshi lake kusema inataka kujipanga upya kiulinzi katika maeneo mengine ambayo inazidi kuendesha operesheni zake hadi mzozo huo wa Kongo utakapotatuliwa. Imesema nia yake ni kuyazuia makundi mengine ya waasi yasitumie mwanya wa vita kuingia mashariki mwa taifa hilo. Uganda ina jukumu muhimu katika kanda hiyo, inafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Kongo katika mpango wa operesheni ya Shujaa dhidi ya makundi yaliyo na itikadi kali kama vile Allied Democratic Force ADF, kundi ambalo limekuwa likifungamanishwa na kundi la dola la Kiislamu. Lakini kando na hayo, Uganda pia imekuwa ikishutumiwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa mashirika mengine ya kuwaunga mkono waasi wa M23 kwa kuwaruhusu kutumia ardhi yake kupitisha silaha zake, madai ambayo Uganda imeyakanusha vikali. Katika juhudi za kutatua mzozo uliopo, viongozi, mawaziri Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini ya Afrika SADC wapo katika mkutano wa dharura nchini Zimbabwe kuijadili hali ya Kongo na usalama wa kanda nzima. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ndio mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo. Mkutano huo wa mataifa 16 wanachama unafanyika baada ya waasi M23 kuonekana kuendelea kudhibiti maeneo mengi mashariki mwa Kongo. Wanajeshi 13 kutoka Afrika Kusini na watatu kutoka Malawi waliuawa katika mzozo huo tangu Jumaa iliyopita, wengi wao wakiwa sehemu ya ujumbe wa SADC uliotumwa mwaka 2023 kulinda amani nchini Kongo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atahudhuria mkutano huo huku wenzake wa Malawi wakiwasilisha mawaziri wake wa mambo ya nje. Kwa upande mwingine, wa waasi M23 wao wanasema hawaondoki katika mji wa Goma. Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, amesema kuwa kamwe hawataachilia mji wa Goma. Corneille Nangaa amesema hayo kwenye mkutano wa waandishi wa habari siku iliyopita na kuongeza kuwa watasalia katika mji wa Goma, ikiwa ni mara ya kwanza kwa M23 kutoa taarifa kwa umma tangu wapiganaji wake walipovamia mji huo unaokaliwa na mamilioni ya watu siku za Jumatatu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka DW, Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa umeonyesha wasiwasi kuhusu ripoti za kuaminika kwamba waasi wa M23 wanapiga hatua kuelekea kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuuteka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Goma. Msemaji katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema pia kuwa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO umeripoti juu ya vikosi vya Rwanda kuvuka mpaka na kuelekea upande huo. Alisema kuwa na nukuu, tunafadhaika sana na hali ya sasa katika Kivu Kusini, hasa ambayo bado ni tete, na kwa ripoti za kuaminika kwamba M23 inasonga kwa kasi kuelekea mji wa Bukavu, alisema Stéphane Dujarric. Msemaji katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Waasi wa M23 walisema kuwa wanataka kupigania mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Walitoa kauli hiyo masaa machache baada ya rais wa Kongo kuita na kuhamasisha jeshi kubwa kupambana na uasi huo.